Sasa gari nadhani imekuja hapa, hujui imetoka wapi.
Ndio.
Sawa. Mbele yako yupo mtu ambaye amenunua hii gari, amenunua keki na amefanya surprise nyingine zote ambazo umeziona. Hata sisi kuacha shughuli zetu na kuja hapa, huyo ndo ametufanya tufanye hivyo. Bila shaka unamfahamu, si ndio? Ni mpenzi wako, Mtanzania halisi, hajachanganya damu wala nini.
Wala hajashinikiza utaifa.
Umenielewa?
Mhm.
Ehe. Mbona kama unatetemeka sana?
Sikia.
Ah, usitetemeke dadangu, usitetemeke, ni vitu vyepesi.
La.
Sawa. Naomba umtaje jina huyu brother hapa ambaye alichuchumaa misiri kama ya mtoto. Anaitwa nani jina lake? Hata moja tu la mwanzo.
Nipa mtihani hapo.
Nakupa mtihani.
Ndio.
Kwani wewe una wapenzi wangapi?
Mmoja.
Kama una mpenzi mmoja, mtihani huo unatoka wapi? Maana najua kama ingekuwa ni maswali ya kuchagua A, B, C, D ndo ningekuwa nimekupa mtihani.
Kwani kanitongoza tu nikamuona?
Ila wewe unajibu moja, unaona shida nini? Lipachike, anaitwa nani? Yuko mbele yako hapa.
Kwani yeye mwenyewe si ananijua?
Anakujua na wewe
Sasa kama ananijua kwani mpaka nimtaje jina lake?
Wewe tunataka
unamjua mjui?
Namjua.
Unamjua.
Ndio.
Kaka, wewe unamjua mjui?
Mimi namjua.
Bosi wangu James kutoka Tulpa Motors, wewe unamjua mjui?
Namjua.
Amelipia mamilioni yake ya pesa. Milioni ngapi boss, tuambie?
Milioni 68.
Kwa ajili ya kununua hili gari. Wewe unamfahamu?
Namfahamu ndio.
Lakini kadi ya hii gari ameandika jina la huyu mdada Hali ya Nasoro, si ndio?
Si ndio? Ndio.
Dada, huo wema wote uliotondewa unatosha. Tutajie jina lake, yuko mbele yako na ndo ambaye umemlisha keki.
Jina tu.
Kwa hiyo nimtaje.
Jina lake nani?
Lakini unanipa mtihani my friend.
Mtihani vipi? Si upo mmoja? Kwani una mpenzi wangapi? Labda kuwa mkweli.
Moja.
Sasa kama unakuwa una mpenzi mmoja unakuwa na mawasiwasi wa nini?
Hamna, lakini sasa ambao unanipa ni mtihani mkubwa, tujakubaliana hivyo. Kwa nini sasa unakuwa yani tena hivyo? Unanichanganya hapo.
Najua hatujakubaliana, ila yeye ameomba hivyo. Dada, mtu amejitoa mamilioni ya pesa kwa ajili yako.
Kwani iwe hivyo? Kwani Yesu ananijua? Yesu ananijua.
Anakujua ndio.
Sasa kwa nini mpaka hadi sijui tuanze sijui huko tufikie yote kwa nini?
Kwa hiyo haupo tayari kumtaja.
Yaani kwanza niambie kwanza ina maana gani kwanza mpaka nitaje.
Inatakiwa umtaje, anaitwa nani?
Okay, namtaja.
Labda kama useme haupo tayari. Ndio.
Uko tayari namtaja.
Ndio.
Anaitwa Juma.
Anaitwa?
Anaitwa Juma.
Anaitwa?
Juma.
Mtazamaji, leo inauma sana. Mfungue tu kaka, hakuna haja wewe hapo, mfungue. Si anaomba kufunguliwa, mfungue tu. Mfungue kaka. Mfungue tu kaka. Yuko mbele yako hapo dada. Jifungue tu utamuona. Kaka mfungue tu.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache